Kutua ukitua ni 50 kwa 50, Kagera washinde au Simba waushinde, lakini Kagera baada ya kupata bao walipata confidence na kuwa bora katika kila eneo kuliko Simba ambao pressure ilikuwa kubwa, kuhitaji kusawazisha bao, lakini pia uliweza kuona ni kwa jinsi gani wachezaji akili hazikutulia. Kila mchezaji alitaka kufanya uamuzi wa haraka haraka, na umekwenda kuwaweka Simba kwenye wakati mgumu.
Hakika kabisa umekwenda kuweka Simba katika wakati mgumu. Kupoteza mchezo huu wa leo ni gap la points 10 sasa, huenda likatokea hivyo katika michezo ambayo inafuatia, labda ina ikazidi kutokana na matokeo ambayo anaendelea kuyapata. Kukosa katika alama 9, Simba wameokota alama 1. Hii ni muda mrefu kidogo. Nilimwambia Hinjo msimu uliopita Simba alipigwa back to back, pressure yake akasema pressure safari ni kubwa, na imeonekana Simba wamecheza mchezo huu kwa pressure. Sabu aliweza kwenda kufanya mwalimu Pablo ona za pressure kumuingiza Erasto Nyoni dakika za mwisho na kwenda kumtoa beki ambaye anaonekana na match fitness pia inaonekana kabisa Pablo leo hii amekirudia kile ambacho amekifanya katika mchezo uliopita. Mustakabali wake unadhani ni nini Idi Kidedea sasa mara baada ya matokeo haya?
Mustakbal Musa unaonekana kuwa mgumu. Nasema ligi siku zote inakuwa rotation yake inakuwa ni kubwa kwa matokeo ambayo timu imekuwa ikizipata. Matokeo ambayo Simba anapitia mechi tatu amevuna alama 1, bi maana katika mechi tatu amepoteza alama takriban 8. Ni nyingi sana kwa kariba ya Simba na ambao wako katika resi ya ubingwa, na pressure inakuwa kubwa kwa sababu mtani wake wa jadi yuko pale juu. Yuko pale juu na ukipiga mahesabu sasa ni takriban alama 10. Alama 10 ni nyingi, ama si nyingi, lakini ni nyingi kutokana na mwenendo wa Simba. Tumeona mchezo ambao ulikuwa mzuri na yale ambayo tumeyazungumza kipindi cha kwanza ndio yale ambayo yametokea. Timu zinatengeneza nafasi, lakini kwa Simba wametengeneza nafasi nyingi, wamekuja kuadhibiwa na uzoefu wa Hamisi Kiiza Diego. Hakuna mtu ambaye alidhamiria kuona kwamba kile ambacho kimetokea, ile mwenendo wa kuweza kutafuta bao, lakini counter attacks ama zile murtada ambazo nilisema kipindi kile cha kwanza ndio ambayo imekuja kuadhibu Simba. Inahitaji kuwa na mtu mzoefu sana kama Hamisi Kiiza Diego kwenda kuharibia Simba. Na kwa hayo ambayo yametokea, tumeona sababu ambazo, na hii sio mara ya kwanza kwa Pablo Franco Martin. Akishaona kwamba sasa wanasema hakuna cha kupoteza tena, ni kwamba ukiwa karibu katika touch line anakuambia njoo nje, uliokuwa karibu yake anakuambia ingia. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia yawezekana hata Beno Kakolanya unaweza ukashangaa akapewa striker pale aingie. Kwa sababu kutolewa kwa Joash Onyango dakika za mwisho hizi kwenda kuingia Erasto Nyoni, tumeona na kwenda kuingia. Hii inamaanisha kwamba Simba waendelee sasa kwenda kulisakama tu lango la Kagera Sugar bila kuangalia huku nyuma kwamba mlango wao bado uko wazi. Kwa hiyo
Kazi nzuri sana anafanya Enoch Inonga leo sana.
katika michezo yote mitatu Simba ambayo hawakuwa katika wakati mzuri, Enoch Inonga Baka amefanya kazi kubwa sana sana, na sio peke yake, pacha wake pia Joash Onyango amefanya kazi kubwa sana. Ni miongoni mwa walinzi ambao hakika wamepambana, wanajaribu kuipush timu kwenda, lakini wanasema siku zote Baba Kudu alikuwa anakuambia ukiwa unaandamwa sana na misiba basi ukilala unaota maiti. Miongoni mwa misemo yake ambayo alikuwa anaitumia leo, na hii inaonekana ni kwa Simba kutokuwa katika wakati mzuri, lakini kwangu mimi nasema si mara ya kwanza kuona timu kubwa katika ligi kuu wanapokuwa wanapepesuka, mwenendo huu umekuwa ukizoeleka. Ikumbukwe hata misimu miwili iliyopita Simba walikuwa hawakufanya vizuri katika michezo mitatu ya ligi kuu. Walikuwa nakumbuka katika michezo ya Mbeya na dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons, na kuna mchezo mwingine ambao Simba alicheza misimu miwili kama iliyopita, walifanya vibaya sana katika ligi kiasi cha kuachwa takriban zaidi ya pointi 10 plus na mtani wake Yanga ambaye alikuwa anaongoza, lakini mwisho wa siku baada ya Simba kaja kufanya comeback na hatimaye kuwa mabingwa. Kwa hiyo ile tunasema isiwe historia, kwa sababu msimu huu unaona kinara wa ligi kuu amepania na unaona anacheza mechi zake kwa discipline ya hali ya juu sana, akijua kwamba huku nyuma kuna pacha wake Simba ambaye anakuja kupoteza alama 2, bi maana kwamba unapotoka draw Unampa nafasi kubwa sana yule ambaye anakufukuza. Kwa hiyo Yanga wamestick pale, wanahakikisha kwamba wanacheza sio tu kuonyesha ile tunasema show game, lakini wao wanacheza michezo yao kuhakikisha kwamba wanataka ubingwa. Wanataka ubingwa ni kwamba hakuna kuwa na show game tena. Wanapambana dakika 90 kupata alama tatu, wakipata bao moja, lakini almuhimu alama tatu wanazichukua, na ndivyo ambavyo wanakwenda mpaka sasa hivi. Gap imekuwa ni kubwa sana dhidi ya Simba, alama 10 ni nyingi sana. Mchezo ulikuwa mzuri Musa, na Simba wameadhibiwa na tunasema na uzoefu wa amesikiza Diego. Kagera hawakutengeneza nafasi hivyo, lakini nafasi ambayo wametengeneza ya counter attacks imekwenda kuwalaza Simba kupoteza tena mchezo kwa bao 1-0.
Haya, hakika ni mechi ambayo ilikuwa imejaa mambo mengi sana, na tukijaribu kutazama hapa sasa tunaona katika msimamo nani ambaye atakuwa amenufaika ni Kagera Sugar obvious, ambaye ameongeza points zake 3 mara baada ya mchezo huu wa leo. Tulikwambia pale mapema ama hapo awali ni kwamba Simba alikuwa na alama 25, kwa hiyo anasalia nazo hizo hizo michezo 13, alama 3 tu sasa rasmi mbele ya Mbeya City ambao ana points 22 na alama 4 mbele ya Azam FC ambao wana points 21. Lakini kwa upande wa Kagera wamefikisha alama 16, wanapanda mpaka nafasi ya 9 wakimshusha KMC FC ambao wana alama 15. Kwa hiyo Kagera anatoka nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 9, na kwa alama sasa anakuwa nyuma ya alama 1 dhidi ya timu tatu, Namungo, Coastal Union na Dodoma, ambao Namungo nafasi ya 6, Coastal Union nafasi ya 7, Dodoma Jiji nafasi ya 8. Hawa wana points 17. Kagera gari limewaka, ilikuwa ulioni ili wa kushinda back to back. Wameshinda away dhidi ya Dodoma, wameshinda leo dhidi ya Simba nyumbani, na ni sehemu zote mbili ambazo Kagera wana struggle. Nyumbani pale wamepoteza michezo mingi sana msimu huu, lakini away pia wamekuwa hawana nyakati nzuri. Mwalimu Francis Baraza kuna kama kitu sasa anaanza kukipata taratibu taratibu. Salama Ngale.
Ya, kama timu inashinda kwa performance ya at least mwalimu anakuwa anafurahia ama anapata tabasamu katika sura yake. Ni wazi kwamba kile ambacho anakizungumza ama alianza kukizungumza tangu msimu unaanza kimeanza kuonekana, na hii inadhihirisha kwamba mchezo wa mpira wa miguu ili process ama hivyo vitu ili vije vitokee na vionekane na vizae matunda, unahitaji muda. Unahitaji muda ambao muda jumlisha subira, lakini pia kutokuwa na pressure, kutokuwa na mawazo ya kuwaza vitu vingine kwamba nikifungwa itakuwa hivi, nikishinda itakuwa vile. Inakufanya urelax hata kama utakuwa unapoteza, huku unaendelea kutengeneza plani yako mpaka pale ambapo itaweza kufanikiwa. Kinacho wakuta Kagera, naweza nikaupeleka mfano pia hata kwa upande wa Azam FC, nao pia ni miongoni mwa timu ambazo ziliyumba, lakini mwalimu Jordan Lamine alivyoondoka tumemuona Molin akichukua timu akipeleka katika mashindano ya Mapinduzi, akatumia kama sehemu ya yeye kutengeneza pia kikosi chake. Imekuja kwenye ligi kuu imeanza kushinda. Kwa hiyo kwa Francis Baraza alichukua timu msimu uliopita ikiwa inataka kushuka daraja, msimu huu haijaanza vizuri hata sasa hivi bado, licha ya kwamba imeanza kushinda back to back, lakini bado hajawa na mwendelezo mzuri, kwa sababu moja ya changamoto ambazo nilikuwa naziona za Francis Baraza ilikuwa ni asset ambazo alizikuta ni asset.